Sikiliza, kumtumikia Mungu wako we kwanza kwa mwaka uweke nadhiri. Unaweza kuweka nadhiri mwaka huu. Mungu, mwaka huu nataka nifanye kitu fulani kwa ajili ya kazi yako. Niwezeshe Mungu. Ukinipa fedha fulani, nitafanya kitu fulani kwenye madhabahu. Hiyo ni nadhiri hiyo. Tayari Mungu ameshaona umemtibua katika ulimwengu, kwa sababu nadhiri ni kumtibua Mungu. Ili Mungu afanye kitu ambacho si rahisi akafanya. Sababu tayari umeshamtibua. Sasa wengi wanafikiri labda maana Biblia inasema hivi, wekeni nadhiri ukaondoe. Yaani lazima uweke nadhiri ukaondoe. Nadhiri ni kitu kizuri sana na nadhiri ni kitu kigumu sana. Wanasema kwamba okay, kwa Mungu ukinisaidia kitu fulani, nitafanya kitu fulani kwenye madhabahu. Nitakutumikia kwa kitu fulani. Sasa Mungu akiangalia hicho kitu, anasema huyu ananitumikia. Kama alinitumikia, nitampa heshima. Pale alikodharauliwa, nitaachilia heshima kwake. Nitaachilia heshima kwake. Aha, kwa kuwa ni mwanangu ambaye ameweka kitu kipya, na kwamba atafanya kitu fulani katika maisha yake. Na amepanga. Kwa kuwa amepanga mipango yake, nitaachilia baraka. Yakobo aliweka nadhiri akati anaenda kule, aliposikia sauti ya Mungu, alipoona malaika wanashuka na kupanda, aliweka nadhiri. Aliweka nadhiri. Mungu akinipa chakula kula, nikavaa mavazi, nitakutolea sehemu ya 10 katika kile utakachotia mikononi mwako. Mungu akamwambia haya. Akaenda kule. Japokuwa ametumikishwa miaka 14, na Mungu akaja akamlipa ile nadhiri yake miaka 6 tu, Yakobo akapata heshima. Alisema akapata heshima. Amezarauliwa kutumikia tu mambo ya wanawake miaka 14, lakini miaka 6 Mungu akalipa kila kitu. Sikiliza, Mungu akuheshimu hata kama watakudharau, lakini watakuogopa ukiingia katikati yao. Sababu ukiingia katikati yao kuna kitu kipya kimeingia katikati yao. Hata kama kudharau ukiwa mbali, hawakuwa katikati yao, wanakuheshimu. Sababu tayari kuna kitu Mungu anaachilia kwako, utisho. Fanya hivi, sema utisho. Haleluya. Vita, nisikilize, kuna mtu anasema, ngoja nipambane nifanikiwe. Unaweza ukafanikiwa lakini ukadharauliwa tu. Umeshamwajiri mfanyakazi na kukwambia unampa chakula, baada ya muda amenenepa zaidi yako, alafu amependeza zaidi yako, alafu kumtoa anasema jena na wewe. Tena kufilisha kabisa. Alikuwa na hata malango, sasa tayari katika Mungu roho amepanda juu yako. Ameshapanda juu yako. Wewe ni mtu wa kudharauliwa, ni mtu wa kukanyagiwa. Nataka kukwambia majira yako na nyakati, sababu tayari katika ulimwengu roho wewe ni mtu wa kukanyagiwa. Lazima ukijua umezaliwa kwenye familia ya utumwa, familia ya watu maskini, lazima ukomboe majina yako. Alafu tembea barabarani utangaze mimi ni tajiri. Ingawa na tabia hiyo. Labda tembea barabarani unasema mimi ni tajiri, unasema na malango, unasema na mipaka, unasema na hali ya hewa mimi ni tajiri. Alafu unasema na ardhi mimi ni tajiri. Alafu unasema, angalia, unasema na mito mimi ni tajiri. Alafu unasema na bahari mimi ni tajiri. Alafu unatambulisha mpaka ndege wa angani wakujue wewe ni tajiri. Kwa sababu yamkini katika ulimwengu mnajulikana nyinyi maskini tu. Sasa viumbe havikujui. Kwa hiyo mtu akija kwako anakudharau. Anakudharau mfanyakazi anakudharau. Na mama mmoja alikuwa analia sana. Sasa nikimleta mfanyakazi kila wiki 3 wiki ya 4 ananiamrisha. Nikamwambia kwenu ni maskini tupu, ni watumwa. Na kwenu mlikuwa mmetolewa sadaka kwa ajili ya utumwa. Kwa hakuna mtu anakuheshimu. Hakuna mtu anaweza kumheshimu mtumwa mwenzake. Wewe ni mtumwa mwenzake tu. Sasa nilipomwambia sasa kuvunja hiyo roho na kutamka vitu vikubwa, angalia kilichotokea. Hiyo roho ya kudharauliwa iliisha. Alafu nikamwambia itambulishe kila mahali. Alipoitambulisha, miungu ilipojua ni tajiri, ni kweli sasa akaheshimika. Alikuwa analalamika analeta msichana huyo baada anamfukuza. Nikamwambia utafukuza wote. Lakini hakuna mtu atakuheshimu. Uheshimiki hata na nzi. Sababu inajulikana wewe kwa maskini, hoya hai. Mimi nakumbuka kwa mamangu mkubwa, wale wafanyakazi walikuwa wanakuja, mtu anasema nile chakula tu. Nilale. Na yeye nikae hapa. Anatukana mtu, anatukana kuanzia kwenye mkucha mpaka kwenye nywele. Alafu anaona sasa nisamehe tu, nisamehe tu. Wewe mtukane uone ukimaliza siku ukimsema tu kidogo akasema pumbavu kwenda. Unaondoka zako. Lakini anatukana mtu mpaka anasema hivi bado ipo. Na kesho ipo anaendelea na kazi. Tena mzuri kabisa. Tena anafanya haraka. Ngaba anafanya kazi nyumbani. Kama ameshaajiri. Yeye kuajiri. Ngapi ameshadharauliwa na watoto wa kazi. Kwa nini udharauliwe? Kuna kitu una sheria haikujui kuwa wewe ni nani. Hasa baada ya kuvunja ile sheria, kile kilichotokea, anaheshimika. Na ni mtu wa maana sana. Ni vya kwetu, lakini ndoa ni ya Mungu original, automatically kabisa. Ndoa ni ya Mungu, na ndio maana ameweka ndoa na iheshimiwe. Hakuna mahali pengine amesema na kitu gani iheshimiwe. Haujawahi kusoma neno jamani?
Waebrania 13 mstari wa 4. Sasa katika ulimwengu kwani anasema iheshimiwe? Maana yake ndoa inaheshimiwa na watu wote, si kila mtu, na sio watu baadhi, na watu wote, mpaka wazazi wako waheshimu ndoa yako. Mama yako hawezi kuja aseme puruchu puruchu, au mama yako aseme puruchu puruchu, ndoa yako inaheshimika. Akiongea puruchu puruchu, lazima mwambie Mungu, mama mkwe kuanzia leo aheshimu ndoa yangu. Akija asongee puruchu puruchu, haja hapa kwa drabu lipo saka na basi. Hawezi kumwambie wewe unasema tunaanga na ardhi na malango na mipaka. Akija akileta puruchu anapiga. Huyu mtoto unafanya nini? Maana yake ni unamwambia lazima uheshimu nyumba ya mtoto wako. Hapa sio mtoto wako tena, hapa ni ndoa ya mtu. Sema amina. Ndio maana Biblia inasema wataachana. Kila mtu ataachana na wazazi wake, mama, baba, mtoto, binti ataachana. Ndio maana kuachana. Kuachana maana yake kifikra, kinia. Ndio maana mtu akiolewagwa huwezi kumwingilia. Kuna binti wangu nimemlea, binti wa dada yangu. Alipo akaolewa na Masai wa porini. Yule Masai wa porini alikaa Monduli, lakini akawa mtumishi. Sasa alipokuja akasema mimi nakaa Monduli si nini? Kumbe anakaa porini, pori la yani mwisho wa dunia. Sasa sisi tukaenda kabisa harusi, tukacheza harusi, nikampeana. Tukaenda pale, tukapeana nini? Sasa baada ya miezi mitatu minne, kijana akaja akaniambia naenda kwetu. Nikamwambia kwenu sio pale, akasema hapo ni kwa mjomba wangu. Kwetu ni mahali fulani. Nikamwambia hapana, hapana, hapana. Akaniambia mzee, nakuweka ndani. Nakuweka ndani. Huyu ni mke wangu kisheria na cheti hapa. Nikaenda mbele za Bwana nikamwambia heshimu ndoa ya mtu. Nikamwambia binti mwanangu nenda. Baba nikaenda kusikia, nikamwambia ukisikia Mungu atakuwa pamoja na wewe. Sasa anasema mtoto anaenda kufa huyu. Nikamwambia hivi kama wengine wanafaga sasa mbona watu wanaishi kule? Kama watu wanaishi jamani, si sehemu watu wanaishi. Hakuna hata maji huko. Lakini akaenda kule. Nakwambia Mungu akaenda akamsaidia, alipoenda wakachimba na maji. Wakakaa kwenye kamji kakwao. Leo imemkubali. Yule binti akija hapa hakuna mnene zaidi yake. Pigia Yesu makofi kwa ajili hiyo. Sasa heshimu ndoa. Sababu ndoa ikishaitwa ndoa ni ndoa. Mungu ananiambia kama kimeenda mbele za Bwana. Sasa mtoto akienda kufa itakuwaje? Nikamwambia heshimu ndoa ya mtu. Ukishamkabidhi ni ya mtu, ni mtu wa mtu. Sio kwako tena. Wewe unashauri kwa sasa. Haleluya. Punga namna kama tu pamoja. Ndio maana hata si hatuingiliagi humo. Nashauri watu. Pigana mangumi na kushauri kuna moja mbili tatu, kaa pembeni kwanza. Mpe mtu nafasi. Haleluya. Sasa lazima uheshimike kwa jina la Yesu. Unapoweka nadhiri kwa Bwana lazima uheshimike. Uheshimike na watu, uheshimike na watoto, uheshimike na makahaba. Fanya hivi Bwana useme jamani, sema amen. Sema waniheshimu. Umeweka nadhiri kwa Mungu. Umetoa kitu kwa Mungu. Au unasema waniheshimu, wewe nilicho. Wanaingia makao na kutoka kwenye ndoa yako, wanaingia puruchu. Mungu akupe ushindi katika jina la Yesu. Sema kuanzia leo Bwana nipe ushindi. Hawa walionitelekeza ni zamu yao kuwatelekeza. Sema kutelekeza. Sababu kutelekeza ndio Mungu, sababu kuna wakanyaga napita. Afu napita na mume wangu katika jina la Yesu. Napita na mke wangu salama. Sema amen. Vita vipo kwenye malango. Mmemtambulishaje mtu wako? Kumbuka nasema mke mwema mmeo hujulikane malangoni. Sasa umemtambulishaje mume wako? Sio nimeingiaje huko? Umemtambulishaje mume wako? Umeshamtambulisha kwa ni nani? Kuna watu walio kumtambulisha hata mume wako malangoni, anajulikana kwa jinsi gani? Kwa sifa gani? Najua ni malaya. Basi malaya, ardhi najua ni malaya. Malango najua ni malaya. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho umepeana mume wako. Sababu mke mwema mume anajulikana malangoni kwa sifa njema. Unajua kusoma nani Mithali 31? Umesoma sio eh? Aha. Mume anajulikana malangoni kwa sifa njema. Sasa wewe je, umemtambulishaje wa kwako? Wewe umemtambulishaje? Umesema ni malaya, malango inajua ni malaya. Kwa kila mtu anaweza kaingia. Sasa malango inajua kabisa ina sifa hiyo. Aliyemtambulisha ni mwanamke, ni mke wake wa ndoa ndiye amemtambulisha. Ni kubwa kitu. Sasa wengi katika ulimwengu kwa sababu juu ulimwengu unasema nini? Unajikuta unalia, unalia, kwa nini Mungu? Kumbe hujui ulimwengu unasema nini? Vita vipo katika ulimwengu wa roho. Unaona jikuta saa nyingine wewe unaombewa, unakutabiria, haiendi kwa sababu ukitoka hapa unatambulisha nini kwenye viumbe.
Viumbe vinakujua kwa ajili ya nani? Unatambulisha nini kwenye viumbe? Unatambulisha kitu gani? Viumbe vinakujua kwa ajili ya nani? Ninajua malango yako, ninakujua wewe ni nani, nakujua ni nani.